Baba. Eh, bwana Kalu we. Kalu kaka.
Oya!
Vipi ndugu yangu?
Eh?
Toka nje bwana, kunamishe bwana.
Wewe na yeye mwanangu.
Unakaa kaa ndani tu wakati migodi inatema ndugu yangu.
Yaani wewe mwanangu najua uishi na mpya wewe.
Ah, mimi kila siku mpya nazo kaka. Si unajua mtaani kwenu hapa. Na vitu tujadhari hadhari kidogo.
Yaani wewe bwana nini?
Baba una shine wewe ujue. Unanitisha niambie.
Kawaida na mimi.
Ah, fresh tu mwa. Maisha yanasemaje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Jana nimekuja bwana mida kama saa 3 hivi usiku. Nimekutafuta kweli ndugu yangu, nikaja mtaani hapa nikamwambia bwana huyu mtu hajarudi bado. Kama basi mimi kesho asubuhi tu saa 3 mimi niko hapa.
Sasa mwanangu saa 3 usiku nyumbani kwetu unatafuta nini?
Ndio. Hamna, unajua mimi na wewe wangu kaa kutoka mbali. Sababu mimi nikikumbuka zile process za kipindi kile, kipindi tunapambania kombe, uko unaniambia mdogo wangu mimi sikutupi, nikamwambia brother kweli. Na mpaka sasa hivi nyuma mimi mwenyewe sitaki kukutupa wewe, kwa sababu kipindi kile mimi hukunitupa. Sasa kwa nini mimi nikutupe? Na nini cha kufanya mimi nikutupe? Eh? Brother. Lakini sasa brother, watu hamna. Brother mimi nina shida.
Vipi mbona kama
Hamna. Unajua maisha yenyewe siku hizi inabidi uwahi, uende kwa process. Eh, wazungu wanakuambia uende kwa process. Bwana mimi ndugu yangu nina shida.
ndio?
Na shida yangu mimi blaza sio kubwa, ni ndogo tu, lakini mtu kama wewe lazima uende solve. Kwa sababu wenyewe kwanza tunavaa tunamekisha nyeupe kwa nyeupe. Eh? Sasa kitu kikubwa blaza ni kwamba mimi mdogo wako bwana kule mtaani kwetu. Yesu anapajua pale. Eh? Wanapenda mambo fulani hivi ya kuwaka. Unajua hizi. Sasa mimi mdogo wako tutawakaje?
Sasa wake moto.
Acha hivyo. Kuwaka yani mazingira fulani bing bing. Sasa mdogo wako ndo kama hivi unavyoniona. Hii yenyewe ulinipa wewe, lakini mpaka sasa hivi unaiona ilikuwa rangi gani? Lakini sasa hivi rangi tayari shankataa.
Na ungerudishia mimi nadhani ningefanya kuogea hiyo.
Ndio maana mimi sikukurudishia sasa. Ndio maana sikukurudishia na nikajua kabisa hata kama ningekurudishia wewe uweze, yani kwa hadhi yako kutoka juu mpaka chini, wewe vitu kama hivi uwezaji kuvirudia rudia mara mbili mbili. Sasa brother, mimi bwana shida yangu kubwa bwana, siongee sana hapa watu nini wakapita wakaniona mdogo wangu huyu. Mdogo wangu ana tatizo gani brother bwana?
Kuwa free, ongea.
Ndio nataka niamwage brother, mimi nataka mnyukio, hii nguo naitaka na hapa chini blaza.
Hiyo chungulia chungulia nini? Unaogopa nini?
Sasa sijajua wewe unataka kwa sababu hizi nguo tangu kile ulipokuwa ulimwambia mdogo wangu nina nyukio kali, nikaona hapa ndo pa kuishia. Hapa ndo pa kufikia.
Kwa hiyo ulikuwa unaandaa tukio kwa sababu ya taarifa nilokupa, si ndio?
Hamna blaza, ile tukio mimi nikikosa mimi pale ndo MC cha kwanza. Na MC mimi ndo MC mwenye nguo nyingi wanavyojua wenyewe. Kumbe mimi ndo MC omba omba katika watu ambao nikienda kuomba nguo za kunyukia, nikiomba t-shirt huku, shirt napata huku, suruali napata huku, fulana napata huku. Lazima ning'are mdogo wako.
Labda nikuulize swali dogo.
Ndio.
Mimi duka la nguo naomba nauza au?
Ah, na unajua hapo kuna tofauti wa vitu. Yaani hapo tofauti wa
Maana ikiwa kama subiri, nikiwa kama mimi ni duka la nguo nauza, wewe ungekuwa ni mtu wa promotion. Sawa?
sasa ndio.
Unajionyesha watu wakiona sehemu fulani, matangazo.
Sasa nini babako alisoma misionari unajua. Unajua babako alisoma misionari.
Sasa misionari na nguo wapi na wapi?
Hakuna, yani kwa sababu watu wanasoma kipindi kile misionari, maana yake Kiingereza chao kina vitu fulani hivi. Unajua zile. Na mimi baba yangu najua kabisa alisoma Saint Kayumba. Sasa hapo kuna tofauti wangu ni kimoja blaza. Wewe baba yako anazo. Baba yangu mimi sio kama ana. Ila babangu mimi mtu fulani ambaye akikupa nguo ya sikukuu leo, basi subiri mwakani akupe nguo ya sikukuu. Lakini wewe nguo zinatoka leo, kesho shangazi yako sijui yuko Oman, ingawa anafanya kazi za ndani lakini yuko Oman. Unajua zile vitu fulani vya amazing amazing vinapatikana. Kwa hivyo mnyukio kama unaona mnyukio ulivyokuwa mkali. Mimi shida yangu tena navaa leo asubuhi, mimi kesho nakurudishia blaza.
Oh, na maneno mengi. Fupisha maneno yako basi nikuelewe jambo moja. Kwa sababu naona unapiga ngenga nyingi afu tukio lenyewe hujanielezea ni kwamba iko vipi na nini.
Mimi shida yangu blaza, mbona unazunguka sana mdogo wako?
Sasa nikuzunguke wewe unani umekuwa kamba au umekuwa mti?
Mimi shida basi tuongee tu kila mtu afahamu. Mimi nataka nguo na hii ya chini blaza. Na wallet kama unao nisaidie.
Yaani unataka nguo au sio?
Nataka hii fulana, nataka na hii suruali na wallet kama unao nisaidie mdogo wako nikang'are. MC gani ambaye hawezi kuvaa nguo nzuri hapa Bongo?
Kwa hiyo nikusaidie free.
Wewe kama kanisani uingii blaza.
Masuala ya kanisani kuingia kuhusu.
Sikiliza basi, sikiliza basi, sikiliza blaza. Maana napata sipati. Ndio hivyo blaza. Tunasaidiana mdogo mdogo.
Subiri kwanza, endelea.
Nini sasa? Mawani hapo fresh. Mazingira yangu hii hapa na hii, nipe na wallet ile kama ya Barnaba basi, mimi sitaki kingine. Shasoma sio blaza, sababu kunisaidia kwa kweli unajitengenezea nini? Pepo. Mdogo wako nikinyuka leo nikipendeza barabarani watu wanavyoniona, ndio maisha yangu yanavyobadilika. Maisha yangu mengine, maisha mengine ni maigizo tu blaza. Funguka nafsi na roho basi.
Mimi nafsi yangu ni nyeupe siku zote. Sawa, na ndio maana tatizo nimekuchoka.
Sasa kama nyeupe mbona unakaza vitu kidogo?
Sawa? Yaani ukiona kwangu kote zunguka zunguka nimekuchoka. Wewe kila siku ukitoka huko, oh party, si nini, niazime nguo. Kwa umeona hii duka la nguo? Kwa nini usiende uone maduka yao huko, ukaenda ukachukua nguo zao ili utangaze biashara yao?
Haya mambo ya kuelewana hapo, mwanaume mwenzangu unanisaidia usaidie, mbona unafanya mambo hayo rafiki yangu? Mimi nitakutia aibu.
Wewe unanizingua, nimekuchoka. Yaani kiufupi nimekuchoka. Kila siku kutoka zako na huko unakuja kwangu wewe niazime nguo. Wewe ni duka?
Alafu brother jishikilie, unajua hujui vitu vingine. Kwa hiyo mimi nisikwambie kama umejamba mbele za watu hivyo ndo kunijazia umati hapa, mimi naomba nakuomba.
Oh, dogo sikiliza. Naona sana za kunikera.
Ah, so nishike hivyo brother, mambo mengine zungumza, unajamba mbele za watu afu tusiseme.
Wewe ina maana kilichokuleta hapa ndio hicho uje kusema upumbavu wako.
Mimi si nimepita dakika 2 nakwambia vitu viwili vitatu ndakujaza watu, ndakujaza nini? Kwani sikwambie kama umejamba?
Ah, toka basi, potea basi.
Wewe unabadilika brother, vitu vingine bwana.
Naona tabia za kipuuzi bwana. Sepa bwana. Afu mwanangu jiangalie siku nyingine mnakuja habari zenu za kipuuzi puuzi si ndio nini?
Wengine vipi bwana? Kama watu wazima wajamba jamba, ndio kueleweka.
Hapa watu wengine ni kama kubadilika karibiana siku tu.